Ni kila ile limepatikana kwa wakati huo.
Mm.
Kwa hivyo nafikiri kwamba hiyo balance haikuwa sawa.
Naam, kwa sababu ulikuwa ukinisimulia kwamba ulipokuwa mataifa ya nje kule, chakula chako kilikuwa tu.
Yeah. Pia wajua maisha ya kule nje, unatoka hapa unaenda kule, hiyo maisha ya haraka haraka hapa kule, kitu kama hiyo, unaona.
Mm. Naam.
Sasa wakati wa kuketi na kula ile chakula sawa hamna.
Naam.
Sasa utakula ile chakula iko ya haraka haraka na unaelekea.
Naam, daktari, kuna wengi ambao wanauliza iwapo ugonjwa huu unaweza kurithiwa katika familia.
Yes, kuna uwezekano inaweza kurithiwa, especially type 2 diabetes hii yenye ni ya watu wakubwa na ni ya lifestyle.
Mm.
Sana sana kuna kuanga na historia katika familia,
Mm.
mbali na kukuwa na ile lifestyle ambao obese ambao ndio risk factor kubwa, basi pia kuna kuanga na uwezekano kubwa ya kwamba kuna family history.
Mm. Mm. Naam.
So yes, kwa sababu ya family history inaweza kukua katika familia.
Mm. Naam, na inamaanisha kwamba ni lazima niupate iwapo ugonjwa huu umepatikana katika familia au labda watoto wangu waupate.
Si lazima wote wapate, lakini ukweli ni kwamba hao watu hiyo jamii wako katika kile kinaitwa hatarini, na sio lazima wapate wote, na inawezekana wapate wote.
Mm. Mm. Naam. Naam, kidogo tu tupokee simu kutoka kwa Kimutai anayetupigia simu akiwa eneo la Bomet. Hujambo?
Ujambo Subeda.
Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Una swali lipi kwa wageni wetu leo?
Swali langu ilikuwa ni kama tunaweza kuinherit huo ugonjwa wa kisukari.
Naam?
Tukiongea sasa hivi, mama mzazi wangu ambaye aliyenizaa ana undergo dialysis.
Mm. Naam.
She is also amputated.
Mm.
Na sikuwa najua kuwa inaweza kuwa inherited ugonjwa huo.
Naam.
Sasa ningependa kujua dialysis pia inachukua muda kiasi gani ili mtu aseme ako sawa.
Naam.
Hilo ndio swali nilikuwa nalo.
Naam, shukran sana Kimutai ukiwa eneo la Bomet. Endelea kutizama, utajibiwa sasa hivi na daktari. Ulikuwa ukitueleza kuhusu kurithi ugonjwa huu katika familia. Ametueleza mamake ana kisukari na ni kama figo zake pia zimefeli, na ndiposa anauliza kuhusu taratibu za kusafisha damu. Kwanza mimi binafsi nimetoka katika familia ambayo wengi jamaa zangu wengi wana kisukari. Umetueleza kwamba si lazima ugonjwa huo uenee katika familia, lakini kuna hatari kwamba utaenea.
Yeah, kuna hatari ya kwamba wale watu wa jamii hiyo tunasema wako katika kile kinaitwanga
Naam.
risk profile ya kupata diabetes.
Mm.
Sasa wakati wanaendelea kukua na maisha yao, itakuwa vizuri wakiendelea kujitazama katika uzito wao, vitu zile wanakula na kufanya mazoezi, na la zaidi sana ambalo Ken pengine pia hakufanya ni kufanya kuscreen, kwa kupimwa sukari zako mara kwa mara, kwa sababu before diabetes iwe full blown ile diabetes kabisa, basi kuna ile inaitwanga pre-diabetes, yani uko katika harakati za kwenda kukua kwa full blown diabetes.
Mm. Naam. Mm. Naam. Mm. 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 Naam.
So unaona mtu akiendelea kufanya uchunguzi wa sukari zake mara kwa mara, anaweza kujipata hako katika ile stage ya pre-diabetes, ambao sasa akienda kuona daktari ataongeleshwa na daktari wa chakula, pia ataambiwa vile anafanya mazoezi na jinsi ya kukata some lifestyle, amodify lifestyle zake ili sasa asiingie full blown diabetes.
Naam. Labda Ken, uliwahi kupimwa kabla ya wakati huu ambapo ulipata uvimbe? Uliwahi kupimwa kubaini iwapo una kisukari?
La, la, la hasha. La hasha.
Na ilipobainika kwamba una kisukari ilikuwa imefikia kiwango gani?
Nafikiri ilikuwa late sana, kwa sababu ilivyobainika kuwa nilikuwa na ugonjwa wa kisukari, sasa ilibidi niingie hata ndani ya kutumia dawa tayari, kwa sababu vile daktari alisema inaonekana nilingoja mpaka late.
Mm. Naam.
Yeah.
Na ndio tunaona matukio kama haya sasa, amepata ugonjwa wa figo, na pia Kimutai anavyotueleza tatizo hilo la figo. Labda yanahusiana vipi? Ugonjwa wa kisukari unahusiana vipi na kufeli kwa figo na labda shinikizo la damu?
Ugonjwa wa kisukari na madhara ambayo inaleta, si madhara haikuji sasa hivyo.
Mm.
Nataka nirudie kidogo vile Ken amesema ya kwamba alikuja kujua baadaye, pengine ilikuwa imeenda mbali, na ni ukweli.
Mm.
Ugonjwa wa kisukari ni safari, nayo ni kutembea na ugonjwa wa kisukari ambao wakati mwili haitengenezi insulin, kwa mfano kama hiyo mwili si ya kutengeneza insulin kabisa, chemichemi ile insulin, basi sukari zake zinatoka normal parameters zikiendelea kukua nyingi kidogo kidogo, kitambo itakuja sasa kuwa mwili yake ikianza kusikia dalili zile ya kuonekana sukari Iko nyingi, hatajua ni sukari, lakini atakuwa na dalili ambazo zinaonyesha kwamba yeye si mzima, hakuna shida mahali.
Mm. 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 Mm.
Na kitambo ingefika hapo, angepima kitambo, ingejulikana kitambo. Now by the time anakuja kujulikana nayo, kwa sababu mwili imemsukuma mpaka aende kufanya uchunguzi, basi unaweza pata ametembea na hiyo ugonjwa wa sukari pengine miaka 2, mwaka moja, miezi fulani hapo nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kitambo anaanza kutibiwa already pengine imefanya madhara nyingi kwa viungo fulani. Ugonjwa wa kisukari ni sukari ndani ya damu.
Naam.
Damu huzunguka mwili mzima.
Mm.
Na chanzo la kwanza ambayo tupate madhara ya ugonjwa wa sukari yale yote ni kwa sababu sukari ina attach katika mishipa ya damu, walls ya arteries.
Mm.
Ikiattach pale, some fat depots zinaitwanga kama mafuta ina attach at the artery level. Inasababisha arteries zile zinasababisha zinazungusa damu zinakuwa nyembamba.
Mm.
Zikikuwa nyembamba, kuna arteries kubwa na kuna zile ndogo. Zile ndogo zinafunga haraka ili damu haiendi mahali pengine. Kwanza ni kwa macho, inasababisha macho inakosa kupata chakula ya kawaida ile ya ambayo inatembea kwa damu, basi macho inakosa kuanza kuona.
Mm. Mm.
Pia vile vile figo inafika hivyo kwa sababu mishipa ya damu ya kusafirisha kwa figo ili ipate chakula, figo ipate chakula, cells za figo zipate oxygen ili iwe na uhai, na mishipa imefungana, basi inapata kidogo, inaanza kudidimia pole pole, na hivyo pia inaenda mpaka kwa miguu.
Mm.
Yeah.
Nicholas Ouma akiwa Nairobi, hujambo? Nicholas, hujambo? Naam, tumempoteza Nicholas, tutawasiliana naye muda si muda. Iwapo utagunduliwa mapema unaweza kutibiwa.
Ugonjwa wa sukari ikigunduliwa mapema ni jambo mzuri sana, na kwa hivyo nataka kuwahimiza Wakenya wote pale wako sasa hivi wanasikiza ya kwamba ni mzuri aende afanyiwe uchunguzi, apimwe sukari zake mara kwa mara. Wengi huogopa kwenda kupimwa kwa sababu akijulikana sasa hataki kujulikana sukari. Lakini swali ni hili, hujapimwa kwa sababu umeogopa ukipimwa utajulikana.
Mm.
Hujajulikana lakini bado iko inaendelea kuharibu na mwishowe utakuja kujulikana baadaye.
Naam. Tupokee simu hiyo ya Nicholas akiwa Nairobi. Hujambo?
Sijambo.
Shukran sana kwa kuchagua jukwaa la KTN. Swali lako ni lipi kwa wageni wangu?
Hello.
Kidogo naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana.
Nakusikia.
Naam.
Nauliza,
Naam.
oh, nilishatoka kwa sauti.
Sikupati Nicholas. Unauliza nini?
Nauliza daktari.
Naam.
Okay, mi pia ni daktari lakini niko na mgonjwa mwingine,
Naam.
a child who was 6 months,
Naam.
na huyu mtoto alikuja kwa hospitali tukampima,
Naam. Naam.
tukapata sukari yake ilikuwa chini.
Mhm.
Baada ya hapo
Naam.
mtoto huyu
Naam.
alikuwa na fura tumbo.
Naam.
Mtoto huyo alikuwa na fura tumbo, na wakati ule amefura tumbo anakuwa hypoglycemic, sukari yake inapungua.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Yeah, so it was a challenge kwa hospitali yetu mpaka tulikuwa tunataka kujua sasa kwa nini huyu mtoto saa zile amekuwa hypoglycemic
Naam. Mm. Naam.
tumbo inafura.
Naam.
Daktari anasema, sijui kama daktari anasikia.
Anauliza kama unamsikia.
Simsikii vizuri kabisa.
Anauliza kuna wakati ambapo iwapo nimempata vyema, kwa sababu kidogo sauti yake inapotea. Anasema mtoto anapofura tumbo sukari inashuka. Yanahusiana vipi hayo mawili? Kwa sababu nimesikia anasema kuna wakati mwingine tumbo inafura alafu sukari inashuka. Inakuwa ni nini?
Kabisa siwezi kuelewa uhusiano ya tumbo kufura na sukari kushuka.